Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ukiona ndoto hizi tano, jua Mungu amelichagua jina lako uweze kuwaongoza watu wako, kuamini watu wake kutoka gizani kuwaingiza nuruni. Watu wengi hapa duniani hatujui Mungu ametuma kufanya nini, lakini kumbe kupitia ndoto, kupitia maono tuna uwezo wa kujua. Ndio maana kwenye kitabu changu cha jinsi ya kujua ndoto, tafsiri zake na maana ya ndoto tofauti tofauti, kimeeleza wazi kwamba ndoto za aina fulani zitakusaidia hivi, ndoto za aina fulani zitakusaidia hivi. Kwa hiyo sasa leo tunataka tuangalie ndoto ambazo Mungu amekuchagua wewe uweze kuwatoa watu wake gizani na kuwaweka nuruni. Kitu cha kwanza au ndoto ya kwanza, ukiota unawatoa watu gizani. Ulishawahi kuona wewe umeshika msafara unawaongoza watu, mlikuwa kwenye giza, unawaonesha njia ya kwenda sehemu sahihi au ya kwenda kwenye mwanga au ya kupita njia ambayo ni sahihi ili wasiangamie? Ukiona hivyo, jua Mungu ameweka kipawa kikubwa ndani yako cha utumishi, kwa sababu Yesu mwenyewe akasema kwamba atakayetaka kuwa kiongozi lazima awe ni mtumishi wa watu wengine. Lakini ndoto ya pili, ukiota umesimama juu ya jabari au juu ya mlima, juu kileleni, ina maana ni sehemu ambako Mungu anakuwa amekuinua. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Kutoka, Musa alipoenda na wana wa Israeli kwenye mlima Sinai, yeye alipanda juu mlimani na huko ndiko Mungu alikaa, akakaa kwa siku 40 akiwa kule. Lakini pia Yesu alikuwa akipanda mlimani kwenda kuomba. Kwa hiyo mlimani kwenye kilele ni sehemu ambako kuna uwepo wa Mungu, na maana hapo Mungu anakuonyesha kwamba wewe si mtu wa kawaida. Utashinda vikwazo, utafanikiwa kirahisi, utawaongoza watu wake, utawahudumia watu wake kutoka kwenye mateso, majanga, maumivu, changamoto na kuja kwa watu wako hapa duniani. Ndio maana pia ukifuatilia kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22 kimeweka wazi kabisa na kimesema hivi kwamba watu wangu hawa ni watu walioonewa, wamewekwa kwenye magereza, wamefungwa, wala hakuna mtu awaokoaye. Lakini leo ukiona upo juu, ina maana Mungu amekupa neema ya kuja kumsaidia na kusaidia watu wake watoke kwenye dhambi, waache mabaya, wainuke, wafanikiwe, na Mungu hapo anakuwa amekuneemesha. Lakini ndoto ya tatu, ukiota umeshiba, huna njaa, hauhisi kiu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba nitawapa maji, nitawapa chakula, nitabakia chakula chako na maji yako, nitaondoa ugonjwa kati yako. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 22, amini 23 mstari wa 25. Kwa hiyo lazima ifikie hatua, ukiona umeshiba ndotoni, ukiona huna kiu ndotoni, na maana Mungu anakuonesha kwamba maisha yako yako salama. Maana anasema hivi kwamba yeyote anitegemeaye mimi hataona njaa wala hataona kiu, bali mimi nitamshibisha. Kwa hiyo Mungu anakuwa amekushibisha na amekupa neema, utafanikiwa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye mahusiano, hutokuwa mhitaji. Lakini pia ndoto ya nne, ukiona jua, unapoota umeona jua linakuangazia au linakumulika, ina maana gani kiroho? Kumbuka jua ni utukufu wa Mungu unaotoka juu, kwa sababu Mungu ndo ameumba jua, ameumba mwezi, ameumba nyota, na yeye utukufu wake una uwezo wa kukuangazia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini pia ukisoma Isaya 60:1 na 2 anakuambia inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa hiyo nuru ni Yesu Kristo. Ndio maana pia nyota ilipong'ara, ukisoma kitabu cha Mathayo 2:9 mpaka 12 inaonyesha watu wakamletea uvumba manemane tu na dhahabu, kwa sababu nuru yake ilikuwa imeng'ara. Na wewe ukianza kuona nuru, jua Mungu atakuzidisha. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 anakuambia vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Mungu wa mbinguni. Lakini pia Yesu ndo nuru inayong'ara kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tano ni pale unapoota unaona chemichemi ya maji mazuri yanatoka. Ukiona chemichemi, labda ulikuwa ni porini, labda ulikuwa ni msituni, au ulikuwa ni jangwani, au uliona tu sehemu ni pale nyumbani kwako au ndani ya nyumba yako ukaona chemichemi ya maji yanatiririsha maji meupe, hiyo ni ishara ya baraka. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, pale Elisha anaambiwa kwamba maji haya ni mazuri lakini yanazaa mapooza. Ndipo Elisha akachukua chumvi, akachukua na kifaa kipya, akaenda akamimina maji yake, yakaanza kufanikisha na kutozaa mapooza. Kwa hiyo kumbe chemichemi, ndio maana Yesu anakuambia je, maji, neno langu ni kama chemichemi ya maji yanayopita kwenye jangwa ambayo yataweza kuwashibisha wale wenye kiu. Lakini pia sita, bonasi ambayo ni ya mwisho, ukiota mtima au unapasuka kukutengeneza njia. Ulishawahi kuona ndugu yangu mlima unapasuka? Ulishawahi kuwa unapita, labda unataka kupita ukauona mlima ukashindwa kupanda, au unauona mlima mara ghafla unaona njia inapita mle katikati ya mlima? Hiyo ni ishara kwamba Mungu atatengeneza njia pasipokuwa na njia. Ndio maana kipindi kile Yohana anahubiri anasemaje? Kila vilima vitashushwa na kila milima, kama kila milima itashushwa na kila mabonde yatainuliwa na njia itatengenezwa. Lakini pia ukifuatilia vizuri sana pale kwenye kitabu cha Kutoka, wakiwa wamefika baharini, bila shaka ile bahari ikagawanyika. Bahari inaweza pia iwe mlima. Kitu chochote kinachokuzuia kwenye maisha yako ya mafanikio ni mlima. Kwa hiyo unapoona unagawanyika, ina maana Mungu anatengeneza njia pale pasipokuwa na njia. Nawapenda sana. Natamani Mungu leo afanye jambo kubwa kwenye maisha yako. Natamani leo Mungu akufungue na akupe neema isiyo ya kawaida. Natamani leo Mungu atengeneze njia pasipokuwa na njia kwenye maisha yako. Mungu leo aguse maisha yako, abadili maisha yako, akufanye kichwa usiwe mkia, akufanye kichwa usiwe mkia, akuweke juu usiwe chini, ufanikiwe mjini, ufanikiwe kijijini, ufanikiwe kila mahali utakakokuwa, pakakuzalia utajiri na mafanikio, lakini pia watoto wako na biashara zako zikafanikiwe kirahisi katika jina la Yesu Kristo, kama inavyosema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mungu akulinde, akupe neema, akupe ukuu, akufanikishe kirahisi na uwe nyota hapa duniani. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, usiache kutuma maombi 12. Wote walioenda kwa Yesu walipona, lakini pia utakapotuma maombi kwa jina la Yesu atakuponya, atakufungua, atakubariki, atakufanya mtu mkuu na utaanza kuona wema wake ukifanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu vya kiroho, vitabu vya mahusiano na vitabu vya utajiri na mafanikio. Lakini pia yote kwa yote, usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, ili Mungu azidi kutengeneza nuru kwenye maisha yako. Be a shining star in Jesus mighty name. Nawapenda sana. Yesu, Roho Mtakatifu, Baba yetu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching.